Shukuru sana Aunty Ezekiel, Steve Nyerere na rafiki yangu sana dada yangu Sergeant ambao tumekuwa wote. Steve Nyerere yeye pamoja na kwamba amejiuzulu, mimi sasa kwa sababu Steve Nyerere ni sehemu ya wanayanga, nimeshamteua kuwa msemaji msaidizi wa Yanga Afrika kwa mamlaka nilionayo, na yeye atakuwa anasemea huku huku mitandaoni tu, afanye press wala wapi. Kwa hiyo Steve, tayari wewe ni msemaji msaidizi wa club kubwa kupita zote nchi hii. Jisikie uko huru na utaendelea kusemea. Hawawezi kukuhangaisha kina Diamond hao watoto wadogo. Mimi nishakupa mamlaka hayo tayari. Namuona hapa mzee wangu Muogo Mchungu, unakuwa nyumbani unaangalia TV, unamwangalia yeye. Kabla ya hapo tulikuwa tunasikiliza kwenye maredio kina mzee Maoka, unasikiliza vipindi. Kwa hiyo sisi wengine ni wadau wa sanaa, lakini tunasikitika kuona kwamba kuna wakati ukubwa wa industry hii bado haujazalisha matokeo chanya. Jana nilikuwa namwambia kakaangu JB kwenye ndege, ukubwa wa jina la Jacob Steven huwa namtania, kwa hiyo msichukulie. Ukubwa wa jina lake na mwili wake na kipato chake havilingani. Si kwamba lofa, lakini Jacob Steven alitakiwa awe katika level ya waigizaji wakubwa wa Kimarekani, wakubwa wakubwa sana, kwa sababu ni mtu maarufu, amefanya makubwa na wengi hapa. Nilikuona shekhe wangu hapa alikuwa anatoa dua, ni mtu msomi. Sijui kama mnajua kama mzee ni msomi mkubwa wa mambo ya dini. Nafahamu?
Alhaji.
Sio Alhaji, amesoma Maka. Ukisema Alhaji unakuwa unakosea. Ni msomi, amesoma King Abdulaziz au Jamia amesoma. Amesoma Madina au King Abdulaziz Maka. Ni msomi wa mambo ya kidini kweli kweli. Lakini kaamua kuwa na nyinyi. Sasa hawa watu hawatakii wafe wakiwa maskini. Wamefanya mambo makubwa. Tengenezeni azimio, ondokeni na azimio hilo, linaweza likazalisha hata kama sio kizazi cha sasa, kizazi kijacho ambacho kitalipa na kitakuwa na wasanii matajiri.